Katika kusherehekea miaka 60 ya Muungano. Tunatekeleza agizo la Kamishna Jenerali wa Uhamiaji la kupanda miti katika ofisi na makazi na viwanja vya uhamiaji. Hadi sasa tumeshapanda miti 660. Miti 300 tumepanda katika ofisi zetu za wilaya Serengeti na miti 360 tumepanda katika ofisi hizi za uhamiaji wilaya Butiama. Zoezi hili ni endelevu ambapo tutaendelea kupanda miti katika wilaya zetu zote za mkoa wa Mara. Kwa vile kwa sasa tumeanza Serengeti na hapa Butiama, tutamalizia na sehemu zingine. Natoa wito kwa askari na maafisa kuwa na utamaduni wa kupanda miti katika mazingira yanayotuzunguka hasa kipindi hiki cha mvua. Na pia natoa rai kwa wananchi wote Tanzania nzima tuwe na utamaduni wa kupenda kupanda miti ya aina mbalimbali katika makazi na maeneo ya kudumu. Hasa kipindi hiki cha mvua tuzitumie mvua hizi vizuri katika kupanda miti.
Naitwa mrakibu msaidizi wa uhamiaji Adam Tebuye, ni afisa wa uhamiaji wilaya Butiama. Leo tupo kwenye zoezi la kupanda miti katika eneo letu la Mtuzu, kiwanja cha ofisi chenye ukubwa wa mita za mraba zipatazo 11,000. Tumekuja kutekeleza agizo la Afande Kamishna Jenerali kupanda miti na kutunza mazingira, lakini pia kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Ninatoa rai kwa askari na maafisa wenzangu tuweze kuwa na utamaduni wa kupanda miti ili kutunza mazingira, kwani tusipopanda miti mazingira yataharibika, na pia viwanja vinavyotuzunguka na wahimiza tupande miti hasa kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha. Tukumbuke kwamba huu ni msimu wa mvua na bado zinaruhusu kuweza kupanda miti, na miti inapatikana katika ofisi na taasisi zinazohusika kama TFS, inatolewa bure kwa taasisi. Aidha, nahimiza kutunza mazingira na kuchukua tahadhari mifugo isiweze kuharibu mazingira, hasa kula miti ile ambayo imepandwa tayari. Kwa wananchi wachukue tahadhari, na natoa rai kwa wale ambao wana mifugo wasipitishe katika maeneo yale ambayo yamepandwa miti, kwani miti ni uhai wetu. Pasipokuwa na miti mvua hazitanyesha vizuri na hivyo mazingira yetu yataharibika. Aidha, halmashauri zinazo sheria ndogo ndogo ambazo zinalinda mazingira, wenyeviti na watendaji wa vijiji waweze kuungana na sisi katika kuhimiza na kuchukua hatua kali kwa wale ambao wanaharibu mazingira yetu.